Safari ya kupata umaarufu bila shaka na kisha kuvunja rekodi ya dunia sio kazi lelemama.
Ni sawa na kupanda mchongoma.
Baada ya upishi uliodumu kwa saa 90, raia wa Kenya Maliha Mohamed sasa anasubiri kuingia kwenye mabuku ya historia kwa kuvunja rekodi ya mtu aliyepika kwa muda mrefu zaidi.
Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Leyla Swadiq, Maliha amezidisha muda wa upishi uliokuwa unashikiliwa na raia wa Marekani wa saa 90.
60.
60. Tizama.
Ijumaa tarehe 11 mwezi Agosti mwaka huu saa 6 mchana, Maliha Mohamed anaingia jikoni. Analenga kuingia katika kitabu cha Guinness kwa kuvunja rekodi ya muda mrefu zaidi wa upishi nyumbani. Maliha mwenye umri wa miaka 40 ni mkazi wa Kibokoni, kaunti ya Mombasa.
What's stopping you?
Alianza kupika akiwa na umri wa miaka 8.
Wakati skuli ikifungwa naenda kwa hababa, nenda ananifundisha kupika, na wakati niko nyumbani babangu kama hayuko kazini, Jumamosi Jumapili tunaingia naye jikoni, maana babangu pia anapenda kupika.
Sio mara yake ya kwanza kujaribu kuvunja rekodi ya upishi. Mara yake ya kwanza kujitosa uwanjani ilikuwa mwaka 2019. Kwa Maliha, hata hivyo, kuwa kuvunjika kwa mwiko kweli sio mwisho wa upishi.
September, there's a lady, a chef from India called Lata Tondon. She cooked for 87 hours non-stop. So she beat my record time.
Na nini kilichomvutia Maliha kwa upishi wa chakula cha watu wengi?
Sasa ile pressure nishaizoea kupikia watu 100 kila siku, kama unaona kuna zaidi yangu nifanye nini? Nikaona mwanamume kutoka Canada amepika masaa 40 na akashinda. Sisi wenyewe hapa DNA yetu ya kila Mkenya tunaitwa marathoners. We produce the greatest marathoners in the world. Sasa nikajiona hapo mimi naweza kufanya hii. Na mimi napenda kupika, wacha nijaribu.
Na hili kutimiza ndoto yake, Maliha alijitahidi kupika vyakula aina mbalimbali kwa muda wa saa 90. Safari ya ufanisi wake ikianza mwezi Januari mwaka huu.
February 2023, they replied my application via email by saying that we have accepted 2 applications because you know, go big or go home.
Kupika kwa muda wa siku 4 mfululizo ilikuwa kibarua kilichomtoa jasho Maliha.
It was challenging and painful because you know, nilipata kama muscle pull, leg cramps, heel spurs, miguu zangu zikaanza kufura, inflammation. I had migraine. My mind, my body, they were fighting with each other. The time I was about to faint.
Anawapongeza mashabiki waliojitokeza kumshangilia na kumpa motisha.
All these people from Nairobi showing up, that really touched my heart.
Kulingana na kanuni za Guinness, Maliha alipata muda wa saa 1 pekee kupumzika kila baada ya saa 12.
I can go to the washroom, I can change your clothes, take shower and have a power nap of 30 minutes tops.
Rekodi ya upishi wa muda mrefu zaidi ulimwenguni inashikiliwa na mpishi hodari kutoka Marekani Ricky Lumpkin ya saa 68.
Nikaona mwanamume kutoka Amerika amepika masaa 68 na akashika.
Vyakula vyote alivyopika Maliha vilitolewa kama sadaka kwa watoto mtaani. Yote 9 10 ni kwamba wakati Wakenya wakisubiri kwa hamu na gamu tangazo rasmi kutoka shirika la Guinness kuhusu ushindi huo, kwa Maliha ndio mkoko unaalika maua. Leyla Swadiq, KBC Channel 1.